Daboke.
Vipi?
Tumeshikilia hapo hapo kwanza.
Ndio msisimko wa Coca-Cola jamani. Sio ni donge na wewe nenda kachukue basi Coke yako hapo faster yani sasa hivi, kwa sababu wewe unaangalia dada sasa hivi na wewe ni kijana na wewe unapambana. Yani ile ndio msisimko wa Coca-Cola, msisimko wa Coca-Cola ni hatari.
Mukidi mukidi.
Asikwambie mtu na usikilizie mpaka sasa hivi hapa. Lakini basi tuingie kwenye soga yetu ya pili. Ukiwa kwenye facebook.com/eatv.tv, tuambie hii dhana ya kusema kwamba mtu mzima hakosei.
Au bosi akosei.
Mtu mzima, tuache ya boss. Mtu mzima hakosei.
Ah,
Kasema nani?
Dela.
pe live tu.
Huyo mtu mzima huyo ah.
Mtu mzima hakosei. Mwenzangu, utakiwi akiwepo mtu mzima, mtu mzima hakosei. Utakiwi kujibishana na mtu mzima, utakiwi kumwambia mtu mzima, not only kujibishana but kumwambia kwamba aisee umezingua.
Ah, mimi mtu ambaye hawezi, you can never correct him ni baba yangu. Yani piga ua garagaza. Yani he's right whether he's wrong, he's yani whatever. Yani he's just, yani yeye yuko sahihi. Kwa hiyo mi naelewa point of view yake.
Muda wote.
Mimi kama mwanae kwenda kumwelekeza kwamba fanya hivi na hivi na mwenyewe labda alishindwa kufanya hivi, ni ile pride ya father kwamba ile kaaibu kidogo, au watu wazima pia wanaonaga hiyo aibu, yani kama umemfedhehesha, yani kama unamuonyesha kwamba yeye miaka yote aliyoishi, wewe katoto kadogo ndo unakuja kumuelezea nini.
Dela, lakini let me tell you something.
I understand the situation.
Dela, no, no, no. Unaongea siku hizi Kiswahili vizuri. Nimekusikia hapo kumfedhehesha.
Hi.
Kumfedhehesha. Kuna kingine
Hi.
Wewe.
umeniambia mahiri. I don't know where you get that
Hi.
Dela.
mahiri thing, eh?
Hi.
Hey, hivi unamsikia Scott?
2019 we are on fire. Huyu cut the stomach brings the Kiswahili.
Yeah. Wow.
So we are bringing out the Kiswahili 2019, tunatoa tunaleta Kiswahili. Mimi nitakuwa naongea Kiswahili vizuri nini nini na fro nini.
Amen. Amen. Yeah.
Aya, kwa hiyo as I was saying, wanakuwa na ile, watu wazima wanakuwa na ile pride kwamba huyu mtoto mdogo, yani rika yake ni ndogo, kwa nini anaweza kunisaisha mimi? Kwa hiyo ile ndo manake, lakini mtu mzima, mtu yoyote anaweza kuwa wrong kwa sababu nobody is perfect. Hamna mtu aliyoumbwa mkamilifu, hapana. Kila mtu anatengeneza, anafanya mistakes, na ikifika muda kama unaweza kumsaisha, lakini unabidi uangalie. So unamshushua mtu mzima, mwambie jamani, kwa hapa navyoona ni hivi. Unajua unabidi uende kiutu uzima, utu uzima ulivyofanya hapa hivi na hivi na hivi, lakini tunaweza kufanya njia mbadala. Yaani unampa kama ka trick fulani hivi.
Wewe ndo unavyoona hivyo. Wewe na mimi nani aliyetanguliwa kuzaliwa? Wewe ndo umenizaa, mimi ndo nimekuzaa.
Sawa baba, naelewa, lakini hapa hii issue imekosea, tumekosea na tutaenda vibaya.
Those are their maneno. Nakuuliza, wewe umenizaa, mimi nimekuzaa.
Sasa huyo ni stubborn.
Yaani watoto wa siku hizi sio mpoje yani.
Huyo ni stubborn person.
Watu
Alafu watu kama hao unaenda unawapa facts sasa, unawatolea vitabu, unawapeleka Google, kwa sababu mtu mwingine kabisa anaweza kusema it's not, haiandikwi hivi.
kwa nini nimefanya hivi?
Unamwambia imeandikwa hivi. Ah, basi jamani aishe, si Google yupo. Hey. Kwa hiyo at the end of the day we have to come with your facts, na wewe mwenyewe yani umuonyeshe kwamba unaweza. Lakini kuna watu wengine naelewa, scholar ni wabishi hatari, lakini nenda nao, mtu mzima ni kwenda naye, huwezi kwenda kumwambia umekosea, ukaanza kumnyamba hivyo, kwa kweli atajisikia vibaya na anaweza kukurudishia makubwa.
By nature.
Kwa hiyo ni kwenda naye tu taratibu, kumuelezea, umuelezee bwana, hapo unaona tumekosea hivi, lakini kuna njia hii naona tukiitumia, hata mimi, hata wewe unaweza kujifanya huko mjinga ukasema kuna kanjia haka labda rafiki yangu alitumia, labda tukikatumia kanaweza, unajua ile mtu mzima hataki kujifanya kama na wewe yani unajua sana, yani na wewe jifanye kama haujui vile.
Yeah.
Trick that person, understand. Ndio maana nakwambia 2019 jaribu kuishi na mtu na kumuelewa huyo mtu anavyotaka. Kuna watu wengine waelewa, lakini kuna watu wengine sio waelewa. So like that. Mtu mzima akosee, asaishwi.
Yani mtu mzima asaishi wapi jamani?
Msaishi with
Mimi naomba niwaambie kama you think if you, so me, my mom and my dad, wote ni Wasimbiti.
Mtu mzima anakosea.
Sasa sisi Wasimbiti kwetu. Wote wawili ni wabishi. Egos hapa. So waga nawaambiaga nyie wawili combined that made me. Umeelewa?
Yeah.
So ya kwako, ya kwako combined.
Na eh. Kwa nitakapoingia hapo kati.
Ehe, umeona eh? Lakini babangu hata mimi zamani alikuwaga hivyo, sasa hivi amebadilika kidogo.
Yeah, wazee wamebadilika jamani.
Yani amebadilika sana. Tunaweza kwa conversation tukaongea vizuri, tukapanga vitu vizuri, ukamwambia baba hapa hapa sio, tunaenda hivi, tunarudi hivi.
Kabisa. Kabisa.
Kusema kweli yani kwa kwetu sisi watoto, zamani sisi baba alikuwa akifika sebuleni wote mnaondoka, abaki mwenyewe. Babangu
Kisikia baba huyo kuru kuru kuru, vipi kuna panya?
anakosea. We unamwambiaje?
Hawezi.
What?
Mzee
Saa ngapi? Unaanzaje? Saa ngapi? Wewe Huwezi. Kwa hiyo yani ni ile mnajisemea tu huku chini chini, huku chini chini, chini chini. Kwanza ndugu sijui na wakina baba mdogo sijui nani, wote wako hivyo hivyo. Kwa sababu wote Wasimbiti. Jamani nyinyi Wasimbiti. Hivyo hivyo.
Ui.
Hamna anayekosea. Mkienda kwenye meetings zile sijui kwenye meetings za familia sijui nini nini, wewe boke ndio unaanza sasa. Sijui ndio unaanza kunyambuliwa dada dada dada, halafu kile kipindi chetu yani you're like you're standing there like yo. But utasema nini? Huwezi hata kuambia chochote.
Ya wamesha kuni no, yani
Yaani ndio tulivyolelewa hivyo. Huwezi kumwambia mtu mzima kwamba sasa umekosea sana. Mimi najaribu kumwambia
Naona lakini ni
sisi
mama yangu
vizuri. No,
wenyewe ndo
ila
jaribu kumwambia kwa sababu at the end of the day unamjenga.
tunawajenga.
Mimi naona umwambie tu, lakini jaribu kutafuta njia.
Sisi wenyewe kama anavyosema, sisi ndo tunaowaendekeza. I thank God mimi ndo naonekanaga ni moja kati ya watoto wakorofi kwenye familia.
Katu.
Yaani ndo mtoto ambaye siambiliki, sisikiki, naonekanaga ndo mtoto ambaye na misimamo. Actually sasa hivi nimeenda mpaka kwenye ukoo, lakini mimi I always waga nasimama kwenye ukweli. Haijalishi una miaka mingi kunizidi mimi, haijalishi. Namshukuru Mungu kanipa baba ambaye nadhani ananielewa kuliko watoto wake wote. Umeshanielewa? Mimi baba ana uwezo wa kunishtaki jambo la mama, nikathubutu kumpigia mama simu na nikamwambia mama, kuna 1 2 3 na ulichokifanya sio.
Yes. Ukamwambia?
Kaka zangu hakuna hata mmoja atasubutu kunyanyua simu akapiga.
Oh. Akapiga.
Kuna wakati mmoja kutokea issue gani, mimi nikanyanyua kabisa simu nikaongea, nikamwambia mama, lakini ulivyofanya ni 1 2 3, na yani nikamwambia kabisa mimi nimekasirika hivi na hivi na hivi.
Sio.
Kakapigia kaka zangu kanisema hivi na hivi, wale wanaogopa. Yani ile nikamwambia, kwani wewe umeonaje? Kuna 1 2 3, tunaona hii haijakaa sawa. Lakini dogo kumpigia maza kumwambia, nikamwambia mambo tukiyalea yakiwa makubwa, mwisho wa siku sisi ndo tunatakiwa kufanyaje? Kutengeneza. Mimi babangu akiniambia jambo, nikamwambia mzee, hicho kitu usifanye. I swear hafanyi. Umenielewa? Anaambia kabisa usifanye, ama ukifanya kuna 1 2 au achana na hichi kitu. Kwa nini mnaendekeza hivi? Yaani ile unasimama kwenye mstari ambao kweli unajua kabisa hapa naokoa vitu vingi, nisipozungumza haya yataleta 1 2 3. Au mimi mzee wangu akizingua, ambia mzee umezingua, haukutakiwa kufanya 1 2 3, kama vitu vingine kaushia nini hivyo, nimemaliza. Au babangu mkubwa anaweza kanipigia, dada zako wamefanya, mimi nachukua tu simu, dada sio poa ulivyofanya, unajua mzee hivi na hivi na hivi. Yaani mimi niko hivyo kwa sababu naamini kile ambacho nimeambiwa. Kwa hiyo nitaenda huku nitachuja, nitaenda huku nitachuja, alafu mwisho wa siku okay, naika katikati, nitapiga huku nitapiga huku, mwisho wa siku nitapata suluhu. Kwa sababu nikasema kwamba hawakosei, kwani wao ni malaika?
Lakini mimi nataka kukuuliza jinsi gani, approach gani unatumia, approach gani?
They are not angel, wanakosea. It depend. Kama ni kitu kwa mfano it's face to face, alafu ni kitu kimenikera, nianze tu kupamba.
Utamfokea, unamfokea.
Why not?
Wow.
Why not? Unapamba nini yani?
Wow.
Unapamba nini? Maana walishai kusema Waswahili siku zote elimu ya darasani sio elimu ya maisha. Unaweza kuwa umefaulu sana na umefanikiwa sana kwenye elimu ya darasani, halafu na mimi sikupata elimu ya darasani, nikawa na elimu kwenye maisha, kimi napiga maisha kushinda wewe.
Of course. Yes.
Umeshaelewa? Kwa hiyo kutangulia kuzaliwa ama kuwa mkubwa kwangu, you're not perfect.
Lakini kuna heshima, kuna kaheshima kidogo kwamba huyu ni mtu mzima, mtu mbabu, mtu mzima kakosea.
We are not human beings. Heshima ngoja ni mtu mzima.
What people make mistakes.
Tell him umekosea.
Tell him in a manner, mwambie kwenye maana fulani hivi ya utaratibu ya nice.
Hebu niambie kwa mfano.
Huwezi kwenda ukaanza kupokea, we mzee umechemsha, si nini nini nini.
Ndio inategemeana, ndio maana nikwambia Dela, inategemeana.
No, hapana, mimi nakwambia kabisa yani you cannot do for me.
Kwa mfano ni face to face, kuna unaweza kukuta mko kwenye vikao vingine, kuna vikao vingine vya familia, unaweza kuwa kwenye kikao unaona kabisa huyu baba mkubwa, huyu mshangazi ama huyu nani alichokifanya hakiko sawa.
Kwa sababu ya hasira nini, lakini control it.
Hakuna mtu anayethubutu kuzungumza, na yeye ndo anajiona yuko sahihi, ndo atafanya kila kitu, ndo top, ndo everything.
Lakini usimfokee bwana.
No, hakuna mtu ambaye yuko sawa, hakuna mtu ambaye hakosei.
Sawa eh.
Being utu uzima wako, mimi nitaucontrol, tutakuwa watu wazima. Mimi mtu mzima na mtu mzima, busara zangu zina connect na wewe, tunakuwa watu wazima. The end of the day, usipokuwa mtu wa kuthubutu, haya wote mkakaa mkasema tunamwogopa baba ni mtu mzima, kitatokea kitu gani?
No, kumwogopa sio kumwogopa.
Yani, me, I agree with both of you.
Mimi nasema approach.
I agree with both of you. Yes, watu wazima wanakosea. I agree with you, Dela.
Sana.
Inabidi umwambie kwamba in a manner, in a nani way.
Hekima, tumia hekima.
Haya, kama kuna wakati
Lakini yes, kumwambia kwamba mtu mzima kwamba ise mpe heshima yake, ni mtu mzima, unajua
lakini yes.
Natumia hekima kumwelezea eh.
kwamba hapo umekosea. Kuna ambao lakini wanapitiliza sometimes, wanakuwa wanakera mpaka wanaudhi, yani
Kwa kweli, kwa kweli.
Naudhika.
wanakera sana to a point na wewe kama binadamu, yes, na wewe kama binadamu sasa
Bam.
I wish angekuwa ni wa kwangu.
unasahau.
Wenzangu ungempa makubwa leo.
Yani angekuwa hivi.
Inabidi umwambie sasa ndio hivyo, na wewe binadamu unakuwa unamwambia
Wewe mfano wewe.
Kabisa.
in a way ambayo sio nzuri, lakini si kweli kwamba mtu mzima hakosei.
Ama unapatana na ndugu yako, labda ni babako mdogo ama ni mjomba wako ama ni nani, ye kila siku ana kesi, kila siku ataiba hapa, kesho kutwa mpeleka polisi, unamwekea dhamana.
Na yes.
Hata yani kuna siku ambaye baba mdogo, yani mara mwisho siku nyingine ukija kwa tukufuate wala nini hivyo.
Exactly. Yes. All right, unaweza ukacheza tatu.